Karibu tena kwenye somo letu la leo. Kabla tujaendelea na somo letu la leo linalohusu zao kingamana, tutazungumzia kuhusu somo lililopita ambalo tulijifunza kuhusu namba mbili, kuzidisha namba mbili na kuangalia ukubwa wake na mwelekeo wake. Sasa kutokana na kipindi kilichopita, leo tutazungumzia kuhusu jinsi ya kuweza kuangalia zao linalopatikana, zao letu linalopatikana kutokana na namba zinazokingamana. Na hizi namba zetu zinazokingamana lazima zinatakiwa ziwe na mwelekeo. Mfano hapo tumepewa A, mwelekeo wa A tu, na hiyo alama yetu iko kama X. Hiyo alama ndio tunaita alama kingamana, alama kingamana, alafu tukapewa mwelekeo wetu wa B. Kwa hiyo somo letu la leo litahusu zao kingamana ambayo itakuwa ni sawasawa na huo ukubwa wetu wa A, huo ukubwa wetu mwelekeo wa A tuweze kuzidisha na huo ukubwa wetu mwelekeo wa B. Alafu vile vile tutazidisha na saini ya pembe theta, tutazidisha na saini ya pembe theta. Kwa hiyo mmeona tofauti yetu hapo kuhusu zao kingamana na kuzidisha namba mbili, zao katika namba mbili. Na vile vile hapa tofauti nyingine tutazidisha na hiyo n. Hiyo n ina maana ni mwelekeo wa hilo zao letu kingamano. Kwa hiyo hiyo nini? Hiyo n ni mwelekeo. Kwa hiyo mmeona tofauti ni mwelekeo wa A, mwelekeo wa A na B. Kwa hiyo hiyo n ni namba ya mwelekeo. Vile vile hiyo alama yetu iko kama X, hiyo ndiyo kingamana. Hiyo ndiyo kingamana. Na hiyo n nikawambia inakuwa ni herufi ambayo kwamba inaonyesha nini? Mwelekeo wa nini? Wa A, ukubwa wa A na ukubwa wa B. Sasa basi vile vile tulijifunza kuhusu ni jinsi gani basi ya kuweza kutafuta hiyo zao kingamano, hiyo zao kingamana. Sasa tutaangalia njia yetu ya kuweza kutafuta hilo zao kingamana. Mfano basi njia yetu naweza nikachora mshale wangu hapo, nikachora mshale wangu ambao utakuwa na mwelekeo, na vile vile nitachora mshale wangu, samahani mimi sio mchoraji mzuri, ngoja nifute niwachore vizuri. Nitachora tena mshale wangu kwa rangi nyekundu hapo. Sasa tunaona hiyo mishale yetu yote ina mielekeo. Tuseme labda huo mshale wetu wa kwanza huo ukawa una mwelekeo A, na vile vile mshale wetu wa pili tukauita una nini? Una mwelekeo B. Na mbali na hapo kuna pembe yetu hapo, pembe yetu hapo ambayo inakuwa ina uwiano wa ukubwa wa A au mwelekeo wa A na B, ambayo labda tuseme ukubwa wa A hapo au mwelekeo wa A tumepewa ni 5 na mwelekeo wa B tumepewa ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na 10. Sasa vile vile kumbuka labda hiyo pembe yetu hapo tuliopewa, hiyo pembe yetu labda tuseme tukaita labda ni pembe 30, si ndio? Ni nyuzi 30. Hiyo pembe yetu ya theta ina nyuzi ngapi? Ina nyuzi 30. Kwa hiyo hiyo 30 ndiyo itakuwa ile n au ule mwelekeo wetu. Kwa hiyo hiyo 30 ndiyo ule mwelekeo wetu. Na vile vile nyuzi 30 tunaweza tukasema ni pai juu ya 6. Ni pai juu ya 6. Kwa hiyo basi tutachukua A, mwelekeo wa A tuzidishe na huo mwelekeo wa B, si ndio? Tutazidi, kwa hiyo tutachukua 5. Tutachukua 5 yetu tutazidisha kwa ngapi? Tutazidisha kwa 10. Tutazidisha kwa 10. Kizidisha kwa 10, vile vile kuna hiyo pembe yetu nyingine hapo, kuna hiyo pembe yetu nyingine hapo ambayo labda tukaita pembe Q, ambayo pembe Q na yenyewe inakuwa ina uwiano na nini? Na hiyo pembe theta. Kwa hiyo tutazidisha na saini ya ngapi? Saini ya 30. Tutazidisha na saini ya 30 ambayo niliwaambia kwamba hiyo n ni nini? Ni mwelekeo, ni mwelekeo. Kwa hiyo hapo mwelekeo wetu hapo ndio tumepewa ni ngapi? Ni hiyo saini ya 30. Je, saini ya 30 ni ngapi?
Tulijifunza hata kipindi cha nyuma. Kwa hiyo au kipindi kilichopita, saini ya 30 ni nusu. Kwa hiyo tutazidisha 5 mara 10 mara hiyo nusu. Baada ya kuzidisha hapo tunapata ngapi? Tukizidisha hapo tunapata ni sawa sawa na 25 n. Tumeshapata ni sawa sawa na 25 n. Sasa hapo tunaona kwamba hiyo 25 n tuliyopata ni kwamba inakuwa ina uwiano na huo ukubwa wetu wa A na huo ukubwa wetu wa B. Vile vile inakuwa ina mwelekeo, basi inakuwa na mwelekeo wa A na vile vile inakuwa ni sawasawa na mwelekeo wa B. Na vile vile basi hiyo 25 n tulioipata inakuwa ina uwiano na hiyo pembe yetu hapo tulioichora ambayo ni pembe Q. Na vile vile basi hapa tunazungumzia ukubwa wa vitu viwili. Mfano labda ingekuwa ni ukubwa wa vitu vitatu, tungeona kwamba ingeenda chini, mshale mwingine ungeenda chini. Sasa mfano niwachorea hapo, nimewachorea duara na hiyo x. Kwa hiyo hiyo x ni mwelekeo ambao kwamba unakwenda ndani, si ndio? Unakwenda ndani ya. Na vile vile basi nikawachorea duara langu nyingine, nikawachorea hiyo nukta, nikamwambia kwamba hiyo nukta ni mwelekeo wetu ambao unatoka nje. Sasa mfano basi labda ngoja niwachoree mshale wangu hapa, niwachoree mshale wangu hapa ubaoni ili niweze kuelezea vizuri. Sasa baada ya kuchora mshale wangu, tunaona huu mshale wangu, hiyo sehemu ambayo inaenda mbele hapo, hiyo ndio tunasema ni sehemu inayotoka. Na hii sehemu yangu hapa ninaichora huku nyuma, hii ndiyo sehemu inayoingia nini ndani. Kwa hiyo hapo umeshaelewa tofauti ya sehemu inayotoka na sehemu inayoingia ndani. Kwa hiyo hii x hapa ndio hii sehemu yangu ya nyuma, na hii sehemu ya mbele ambayo inatoka nje ndio hiyo nukta hapo niliyowachorea. Kwa hiyo kwamba umeona hiyo n ni inaonesha nini? Inaonesha mwelekeo. N hiyo inaonesha mwelekeo wa A au mwelekeo wa B katika mlinganyo wetu hapo tuliouandika ubaoni. Mbali na hapo, tunaona kama ningekuwa nazungumzia ukubwa wa vitu vitatu kwenye hiyo pembe yetu hiyo ya Q, ningechora mshale wangu mwingine ambao ungeelekea chini, lakini kumbuka hapa nazungumzia ukubwa wa vitu viwili. Sasa ngoja basi niweze kuzungumzia ukubwa wa vitu vitatu ili muweze kunielewa nini ninachozungumzia. Ila kinachotakiwa ni kujua tu kuweza kutafuta zao kingamana. Zao kingamana ni tofauti kidogo na kipindi kilichopita tulivyojifunza kuzidisha namba mbili, kuzidisha zao la namba mbili. Sasa mfano basi katika zao kingamana, labda nikachora kidole changu, samahani, nikachora mkono wangu. Sasa hicho kidole, mfano labda niseme hicho kidole changu hicho cha kwanza, hicho kidole cha kwanza kikubwa hicho ambacho kinaonesha juu. Kwa hiyo hicho kidole changu ndio kitakuwa kinaonesha nini? Kinaonesha mwelekeo. Kwa hiyo kidole changu ndio kitakuwa kinaonesha nini? Kinaonesha mwelekeo. Na hapo labda nazungumzia ukubwa wa vitu vitatu. Na hicho kidole changu chengine hapo tunaona kwamba kitakuwa kinaonesha uwiano, kitakuwa kinaonesha uwiano uliopo kati ya huo mwelekeo A na mwelekeo B. Na vile vile hicho kidole chetu gumba kitakuwa kinaelekea chini. Na hicho kidole gumba chetu kinavyokuwa kinaelekea chini, ndio nitakuwa nazungumzia ukubwa wa vitu vitatu. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo pembe yetu hapo ndio tutaweka nini? Tutaweka hiyo alama yetu ya X au kingamana. Kwa hiyo mpaka hapo mmeshanielewa jinsi nilivyokuwa nawaelezea kuhusiana na mwelekeo wa ndani na mwelekeo wa nje. Mfano basi nikachorea hapo mshale wangu unaenda juu na mshale wangu unaenda chini. Mshale wangu mwekundu unaenda upande wa juu na huo wa rangi ya njano unakwenda upande wa chini. Na vile vile hapo katikati nikachora tena mshale wangu, ambao huo unaonesha nini? Mwelekeo. Kwa hiyo huo ndio ukubwa wa vitu vitatu. Nikizungumzia ukubwa wa vitu vitatu lazima kuwe kuna nini? Kuna mishale mitatu. Kwa hiyo hapo mmeshaelewa nini nilikuwa ninazungumzia kuhusu zao kingamana.